Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, kumbukeni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal hadithu inda al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Hadithi ya Usama ibn Zaid. Anasema Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kutoka kwa Mtume. Mtume anasema ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala ar-rijali min an-nisa, sijaacha fitna baada yangu yoyote ile ambayo ina madhara mno kwa wanaume kama fitna wanawake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwenyewe anakiri kwamba hajawahi kuacha mtihani kwa wanaume kama mtihani wa wanawake. Hajawahi kuacha fitna ambayo inawatafuna wengi katika wanaume kama fitna ya wanawake. Al-Imam al-Allama Ibn al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, wakati anasherehesha hadithi hii amezungumza maneno mazuri sana, yasikilizeni. Anasema wa fi qawli rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala ar-rijali min an-nisa'i dalilun ala 'idami fitnati an-nisa wa annahu yajibu alayna at-taharruz biqadri al-mustata'i min al-wuqu'i fi fitnatihinna li'anna al-mar'ata taftinu ar-rajula hatta rubbama yakfuru billahi al-'azim min ajliha ففتنة النساء فتنة عظيمة لأنها تدخل على الإنسان التقي والعالم والجاهل والفاسق وعلى كل أحد. Sikilizeni maneno haya ya Imam al-Allama, anasema wa fi qawli rasul, na kuna katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pale aliposema ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali, anasema kuna katika maneno haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalilun ala idhami fitnati nisa, kuna dalili juu ya ukubwa wa fitna ya wanawake. Wa annahu yajibu alaina taharruzu biqadri almustata'i, na kwamba mambo yalivyo inapasa juu yetu kujichunga kwa kiasi kinachowezekanwa, min alwuqu'i fi fitnatihinna, kutotumbukia katika fitna zao. Lianna almar'ata taftinu rajula hatta rubbama yakfuru billahi alazim min ajliha, kwa sababu mwanamke anaweza akamfitini mwanaume ikafikia mahala akamkufuru Mola wake mkubwa kwa ajili ya mwanamke. Fa fitnatu nisai fitnatun adhima, fitna ya mwanamke au fitna ya wanawake ni fitna moja kubwa. Kwa nini? Liannaha tadkhulu ala al-insani taqi, kwa sababu hiyo fitna ya wanawake inaingia kwa mtu mcha Mungu, wal alim, na pia inaingia kwa mwanachuoni, kwa shekhe pia, naye pia anakumbwa na hiyo fitna, wal jahil, na mtu mjinga, wal fasiki, na mtu muovu, wa ala kulli ahadin, na kwa kila mtu. Fitna ya mwanamke haijawahi kuwaacha wanaume salama, inaingia kote kote, inawakumba wote, kuanzia wanaume wa masokoni, mitaani, misikitini na madaris kwa ujumla. Na bila shaka kisa cha muadhin kipo wazi. Kuna muadhini mmoja siku moja alipanda katika sehemu ya kuadhinia. Kisa hiki amekitaja Ibn Jauzi, kadhalika Imam al-Allama Ibn Uthaymeen. Sasa wakati katika harakati ya kuadhini, akatupa macho yake mbele, akakiona kitu ambacho nafsi yake ilishindwa kuhimili. Alimuona binti mmoja mzuri wa Kinaswara. Baada ya kumaliza harakati zake, akamfuata, akamwambia, mimi nataka nikuoe, nafsi yangu imeshindwa kujizuia kwako, naomba unikubalie nikuoe. Akamwambia, wewe ni Muislamu na mimi ni Mkristo, haiwezekani. Kama kweli unanipenda, badili dini, kuwa Mnaswara, kisha utaolewa na mimi. Fatanassara. Jamaa akakubali kubadili dini, akaingia katika Ukristo kwa sababu ya mwanamke, akakumbwa na fitna ya mwanamke. Fattaqu dunya wattaqu nisaa.
Wanawake si watu wa mchezo, ni viumbe hatari, wana uwezo wa kukubadilisha, wakakutoa katika mstari. Na ndio maana Imam Sa'id ibn al-Musayyib anasema, ma aisa ash-shaytanu min shay'in illa atahu min qibali an-nisa. Shaytani hajawahi kukata tamaa katika jambo lolote lile isipokuwa analijia jambo hilo kwa upande wa wanawake. Akishaona kwamba jambo hili siliwezi, basi anawatumia wanawake. Ni watu wangapi wamefitinika na wanawake, wametafunwa na fitna za wanawake? Watu wangapi? Ni wengi. Kuna watu walikuwa wanaheshimika, lakini wametafunwa na fitna wanawake, wengine wakafumaniwa, wakati wa ngeu, na wengine hadhi zao zilikuwa ni za juu, ni watu ambao wanaonekana wa maana katika jamii, ni watu ambao wanaheshimika, lakini wakaporomoshwa na fitna za wanawake. Wangapi katika maustadhi na walimu wamefukuzwa katika misikiti na madaris kwa sababu ya kukumbwa na fitna za wanawake? Watu wangapi? Watu wengi sana.